Yaani uchumi umepigwa pigwa, yaani vitu vimevurugwa vurugwa, yaani mpaka unaona aibu. Nasema sasa kuna nguvu ya kupata. Popote ulipo ikufuate, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo. Yule mwenye macho kama miali ya moto yuko tayari kusupply. Yule mwenye nywele nyeupe zilizoanguka yuko tayari kufanya. Yule mwenye miguu kama shaba iliyosuguliwa sana yuko tayari kupatia watu. Yule mwenye sauti kama sauti ya maji mengi yuko tayari kuwapa watu wake nguvu. Wakati shetani anajiandaa kuwatajirisha watu wake kwa uongo, yeye Bwana anakupa nguvu za kupata utajiri na heshima tena unaodumu. Unataka nini leo? Maisha gani yamekuchosha? Kitu gani umekichukia? In the name of Jesus. Naweza kusikia hapa, anza kupokea nguvu, anza kupokea mema. Na wale ambao waume zenu wamerogwa, hawana nguvu za kupata hela, wewe nenda na package, yaani uende na kifurushi cha nguvu kikafanya mabadiliko huko. Nguvu ya kupata mema. Natangaza urejesho, sio tu kunena kwa lugha kupata mema, sio tu kuponya wagonjwa kupata mema, sio tu kutoa pepo kupata mema. Kupata mema, mema ni haki ya mwana. Watafutaji nguvu ya kupata utajiri ikuajilie, ikakutangulia. Kwani nafikiri ni kazi sana, yaani itakuwa ni kama mchezo, yaani itakuwa kama mchezo, ni yaani itakuwa kama unaigiza. Anasema nabii, mtu wa Mungu anazungumza, itakuwa ni kama unaigiza, na hata ukiwaambia watu itakuwa kama unajisifia kwao, lakini ndio itakuwa imekuwa hivyo. Kwa jina la Yesu, kila ukame unaondoka. Narudia tena,